Vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku nyingine ya kuona pira biriani hii leo limehamia moja kwa moja huko mkoani Kagera. Hii leo Simba moja kwa moja wanashuka dimbani kuvaana na Kagera Sugar, mchezo ambao utakuwa ni mzuri, mchezo ambao utakuwa ni wa aina yake. Simba imekuja na kikosi kitakatifu. Kocha Didier Gomes da Rosa kwake kupumzisha majembe ni kazi kwelikweli. Kwa upande wake hii leo moja kwa moja amekuja na kikosi hiki hapa. Nambari 1, Aishi Manula. Tunafahamu ubora wa Aishi Manula mpaka sasa ndiye kinara wa clean sheet kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Baada ya kufanya vizuri zaidi na kutokuruhusu magoli kwa upande wake, inamfanya aendelee kusalia kwenye eneo hilo la ugolikipa kwenye eneo la Simba Sports Club. Kocha Didier Gomes da Rosa anaamini bwana, uwezo wa Aishi Manula ni hatari kweli kweli, hivyo anaendelea kusalia nambari 1. Lakini pia beki wa pembeni kulia Shomari Kapombe anaendelea kusalia kwenye nafasi hiyo. Hiyo yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa nao kwenye michezo yote. Kwa upande wake Shomari Kapombe ni moja ya mabeki hatari kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba, ni vile anavyoshambulia lakini pia ni vile anavyokaba. Kwa upande wake tayari ameweza kudeserve mambo yote hayo mawili kwa wakati mmoja, hivyo anaendelea kusalia kwenye nafasi hiyo. Lakini pia nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala anaaminiwa kwenye nafasi hiyo moja kwa moja, yani beki wa pembeni kushoto. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao, kiwango chake, jinsi ambavyo wanavyocheza ndani ya klabu ya Simba. Licha sasa hivi bwana kuna tetesi bwana kwamba Yanga wanazungumza naye kuhusiana kumsajili baada ya kujua kwamba mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi, yani beki wa katikati, Pascal Wawa atacheza nambari 4 hii leo moja kwa moja. Pascal Wawa tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Hii yote anaanzisha kwenye kikosi cha kwanza ni kutokana na ubora mkubwa alionao kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa na msaada Joash Onyango ambaye watasimama naye kwenye eneo la katikati. Joash Onyango mchezo uliopita aliweza kutoa assist nzuri kabisa na bao likafungwa na John Raphael Bocco kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Hivyo kwa upande wake Joash Onyango anaendelea kusalia kwenye nafasi hiyo. Lakini pia eneo la katikati, yani namba 6, atacheza Erasto Edward Nyoni. Kiraka ndani ya Simba ni kutokana na ubora wake mkubwa. Erasto Edward Nyoni anaaminiwa kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Anaonyesha jinsi gani anakaba na pia jinsi gani ambavyo anapeleka mipira mbele. Hivi moja kwa moja anaaminiwa kucheza kwenye eneo hilo. Lakini pia eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa na msaidizi wake ambaye atakuwa ni Mzamiru Yassin ambaye akicheza kama namba 8, lakini bado atakuwa anakaba vile vile. Hivyo itakuwa ni combination ambayo ipo kwenye ubora zaidi kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa. Amewatazama Kagera Sugar na anaamini kwamba kwa upande wake kuna kitu atakipata. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji Larry Bwalya anaendelea kuaminiwa soft touch. Watu wanapenda kumwita hivyo bwana, ni kutokana na ubora ambao amekuwa nao akiwa uwanjani. Ubora wake mkubwa ndio ambao unamfanya aendelee kusalia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia winga wa kulia atacheza Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni jinsi gani ambavyo amekuwa na speed, ni jinsi gani ambavyo amekuwa anashambulia mchezo dhidi ya Mwadui ya kuweza kupata nafasi. Kocha Didier Gomes da Rosa alimwacha nje na nafasi yake akacheza Perfect Chikwende. Lakini leo moja kwa moja Jose Luis Miquissone anapewa nafasi ya kucheza winga wa kulia, lakini pia wing wa kushoto ambaye atakuwa anacheza pembeni, lakini wakati huo huo atakuwa anacheza ndani pale Simba ambapo inakuwa inashambuliwa. Huyu ni Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama Anaendelea kusalia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hii ni kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa nao kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Hivyo kama kawaida, kocha Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba Clatous Chota Chama ana vitu vingi ambavyo anaiofa klabu ya Simba, hivyo anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja, Meddie Kagere MK14 kwa mara nyingine tena anapewa nafasi ya kuendelea kusalia kwenye kikosi cha kwanza. Meddie Kagere mchezo uliopita kuweza kufunga dhidi ya Mwadui, lakini leo moja kwa moja anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kocha Didier Gomes da Rosa anaamini kwa upande wake kwamba kuna kitu haswa ambacho kinaweza kikapatikana. Meddie Kagere ni mfungaji ambaye anaongoza magoli kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, hivyo kwa upande wa Simba anazidi kuaminiwa. Nirejee kikosi. Nambari 1 Aishi Manula, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, nambari 6 Erasto Nyoni, 7 Luis Jose Miquissone, 8 Mzamiru Yassin, 9 Meddie Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 Clatous Chota Chama. Wa Zambia watupu wamejaa mbele. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar. Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Simba, jinsi ambavyo amekuja kocha Didier Gomes da Rosa, mfumo wa 4-2-1-2-1, atakwenda kuwin Kagera Sugar kwenye mchezo hapo baadaye. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Unaweza pia ukanipata huko Instagram Chicharito JR Mwangomola, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo. Swahili Media unaweza pia ukatufollow huko kuweza kupata kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.